And msiponyamaza hii mkutano itakwisha. Can you tell those fellows to stop the singing?
Ndizo cheche za maneno zilizoshuhudiwa katika uwanja wa michezo wa Bomet. Gavana wa eneo Isaac Ruto akikwaruzana wazi na mahasimu wake wa kisiasa kutoka mrengo wa Jubilee.
Mimi namheshimu sana kama governor. Tunasikia? Sisi wote tunamtambua kama governor wa Bomet. Hiyo haina swali. Mnasikia? Lakini naye tunasema hivi, Deputy President ni Deputy President wa nchi yote, kutoka Mandera, Mombasa, kila pahali.
Wabunge walioandamana na naibu rais William Ruto kwa mkutano wa Harambee walianzisha majibizano hayo kwa kumtaja Gavana Ruto kuwa msaliti anayetaka kuugawanya muungano wa Jubilee.
Tumekuwa tumeona njama zikipangwa, zipigie mwingine makelele, zimanyazishe wengine, lakini hatujawahi ogopa.
Everybody else, from the governor, from the senator, from the deputy, all of us come under you. Take us the way you have been doing.
Hawa wabunge wanazunguka hapa na matusi na kusema wewe mwenyewe umewatuma. Hiyo ndio tabu.
Kutoka Mheshimiwa Bett wa huko Bomet East.
Hata hivyo, aliposimama kuzungumza, naibu rais alieleza umuhimu wa umoja kati ya Wakenya, akiwataka viongozi wote kuzingatia utendakazi kwa wananchi na kujitenga na siasa potovu za migawanyiko.
Hakuna mtu hapa ambaye amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kwa makosa. Sote tumechaguliwa kwa kura za wananchi na kwa mapenzi ya Mungu. Pindi pale bado uko na nafasi, fanya kazi, kwa sababu 2017 kuna mtihani.
Licha ya cheche hizo za kisiasa, Gavana Ruto alisisitiza kuwa yeye na magavana wenzake wataendelea kuikashifu serikali kuu hadi matakwa ya wananchi hasa mashinani yatakapozingatiwa. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.